Tutasoma pia mstari wa 8, sura ya 8, na tutasoma mstari wa 8. Biblia inasema hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho, wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa, wala hakuna ruhusa katika vita vile, wala uovu hautamuokoa yule aliyeuzoelea. Kipekee na kwa unyenyekevu mkubwa nianze kwa kutoa pole kwa familia, mume wa marehemu na watoto na wajukuu, wazazi, na kwetu sisi wote na kwa kanisa kwa ujumla. Ni ukweli usiopingika kwamba kanisa tumepoteza mtu muhimu, muhimu katika kumtumikia Mungu, mtu ambaye alikubali maisha yake kuyatoa kwa Bwana. Umeme tunaotumia leo kanisani uliingizwa na Pendo na mume wake. Lakini pia Biblia naisoma hii ambayo leo ninaitumia, alitoa Pendo wakati wa uhai wake akisema, Baba, naomba Biblia hii baki madhabahuni siku zote, watu wakiingia hapa wasome neno la Mungu. Lakini alifanya hayo akijua kwamba hapa duniani sisi tunapita tu. Alitengeneza urafiki na Mungu atakakodumu milele. Na mimi nimekusomea mistari hii na kusema ukweli, moyo wangu na amani ninapomuona Pendo mahali ambapo alipazoea sana, alipatumia akiimba kwaya pamoja na wenzake. Lakini nimekusomea mstari huu, unaeleza jambo la ajabu sana, kana kwamba hautaki sisi kupambana, hautaki sisi tufikirie. Hasa mzee huyu Sulemani anaposema hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho. Mnafahamu duniani watu wana mipango mingi sana juu ya usalama wao wa kuishi kwa namna mbalimbali. Wengine wanajiwekea bima za afya, wengine wanatumia vitu mbalimbali vyenye lengo la kuhakikisha watakuwepo. Wengine wanawekeza katika fedha, katika vitu mbalimbali. Wengine wako tayari kutibiwa nchi yoyote, mahali popote, kwa gharama yoyote. Kwa mstari huu wanataka kupata usalama wa kuendelea kuwepo. Lakini ajabu ni kwamba kama ambavyo hakuna anayejua ni lini atazaliwa, hana mamlaka juu ya jambo hilo, ndivyo ilivyo pia kwamba hatuna uwezo wa kuzuia roho. Na anasema wala hatuna mamlaka juu ya siku ya kufa. Duniani kuna vitu vingi vinatisha kila mtu, lakini kimoja kinachotisha zaidi ni kifo, ndio ambacho hakizoeleki. Lakini pamoja na kuwa kifo kinatisha, maandiko yanatuonyesha kwamba yuko Mungu mwenye mamlaka juu ya mauti. Na tumesikia kwenye maandiko yaliyotutangulia, tumesikia habari za Lazaro, tumesikia hakikisho la Yesu la maisha ya milele. Pia tumesikia kwenye habari za Mtume Paulo kwamba kuna kulala na kuna kuamshwa. Ukiwaona watu wanamwabudu sana Mungu, wanampenda sana Mungu, wanaishi sana juu ya imani, wakifanya hivi wanatafuta majawabu kwamba ile siku ikifika wana mahali pazuri. Ukiona watu hawapendi kabisa Mungu, hawashughuliki na ibada, wanashughulika na vitu duniani wanavyodhani vingekuwa na mchango katika kuwaweka hai, wamepotea. Biblia inasema hakuna mwenye uwezo. Wengine wanahangaika sana, wengine wanapambana wakati wa ugonjwa, wengine hata wanapambana hata baada ya msiba. Biblia inasema wala hauna ruhusa kuingia katika vita hiyo ya mauti. Wengine huenda hata kwa waganga baada ya mauti, wanataka wakachunguze kafa kafaje. Biblia inasema una ruhusa ya kupambana juu ya mauti. Namna bora na nzuri pekee ni kuandaa maisha yako ukiwa hai. Na bahati mbaya sana leo mna nyuso nzuri za kuhubiriwa, lakini watu nyinyi sio wa kweli. Mnasubiri tutoke makaburini, msahau. Wezi muendelee kuiba, malaya muendelee, mliochukua wake za watu muendelee, kana kwamba mtaishi tu. Na wengine leo ni ajabu wanajipata wako kanisani, mahali ambako hawapapendagi. Leo mna nyuso nzuri sana zinazowafaa kumsikia Yesu. Mko hapa kwa sababu ya Pendo. Pendo alimpenda Mungu. Nimesikia kutoka kwa binti yake, hata saa yake ya mwisho bado alihitaji sala ya toba, bado aliongozwa pia, alipatana na Mungu. Vipi kuhusu wewe? Wengine wanafikiria kifo kinafanana na umri. Wengine wanafikiria kifo kinafanana na magonjwa fulani. Nataka niwaambie hakifanani. Unaweza ukatoka hapa na ukafa. Kifo hakifanani na magonjwa, hakifanani na chochote. Chenyewe kinakuja katika saa ambayo huzani. Bwana asifiwe. Na ile sentensi ya mwisho ambayo ndio nataka utafakari pia, anasema wala uovu hautamuokoa yule aliyeuzoelea. Uovu, dhambi, maisha mabaya, machafu, yasiyo imani, matendo ya dhambi. Wengine wanafanya hivi wakidhani watajiokoa kwa hayo. Wengine wanafanya hivi wakidhani kuna uzima ndani ya hayo. Hata wengine saa hii ninaongea wana mahilizi pande zote, wanadhani wana uzima katika hayo. Wengine wana machale chungu mzima, wanadhani wana uzima katika hayo. Siku ile unazaliwa ukuwa na chale, ungekufa. Yule Mungu aliyekuleta duniani ana nguvu za kukulinda. Muabudu, mpende. Tuko hapa. Mimi ni mmoja wa wachungaji ambao leo nina hakikisho kabisa, Pendo yuko mbinguni. Macho yetu tu hayaoni. Mimi nililia pia kwa sababu ya umri wake na nilimpenda sana, kwa sababu na mimi niko gizani, ningependa kuwa na kila mtu muda wote. Lakini je, duniani ni pazuri kuliko mbinguni? Sisi tunaamini yuko mahali salama. Pale haumwi tena, pale hana chemotherapy tena, pale hapati shida tena. Yuko mahali ambapo aliamini, akapambana, akapatolea sadaka, akamtumikia Mungu. Wale msiofahamu, tuna Jumapili mbili tu pamoja na ugonjwa wake, lakini alikuja hapa kwa shukrani kumwambia Mungu asante hata kwa uzima huu. Hata sadaka hii alitoa akiwa mgonjwa. Nani anaweza kufanya hivi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neno langu la mwisho kwako, chunguza vizuri uovu ulionao, utakuokoa na saa ile. Paulo alisema uchungu wa mauti ni dhambi, ndio unaoleta kuchanganyikiwa. Lakini hii ni ibada nzuri na ya pekee, kwa sababu aliye mbele yetu ni mtu ambaye mimi nilimlea, alimwamini Mungu. Nilisema naye juu ya tumaini la Mungu mara kadhaa.
Na wachungaji sisi na mashehe na wengine wote tuko kwa sababu moja tu, kwamba kuna kifo. Sisi hatuwaandai kwenda Dubai, tunawaandaa mwende mbinguni. Sisi hatuwaandai kwenda Marekani. Huko Marekani unaweza ukaenda tu ukiwa na tiketi, lakini sisi tunawaandaa hasa kwenda mbinguni. Ukijiona uko mbali na viongozi wa dini, hautaki nyumba za ibada, maana yake kitu kimoja ulichokikataa, umekataa kujiandaa kwenda mbinguni. Je, utapata miaka mingapi duniani? Ni 100? Ni 70? Kwani saa hii una mingapi? Na kwa nini hujiandai? Je, hujui kwamba kifo kitakuja wakati wowote? Unadhani ukinyosha vidole kwa wengine, naona mimi nipo, atakufa yule, atakufa yule. Je, umeacha kupanda bodaboda? Je, hauoni kifo kilivyo rahisi? Unaendelea kutenda dhambi kwa tumaini gani? Dunia leo imeharibika kila mahali. Serikali inahangaika, watu wanahangaika, mwanadamu amekuwa zaidi ya mnyama. Watu hawaogopi kubaka tena, hawaogopi kufanya vitendo vya kikatili tena, hawaogopi kuiba, hawaogopi kuua, hawaogopi kufanya kila kitu. Wewe unayetenda hayo upo mpaka lini? Na wewe utakufa. Hata kama umependeza sana, utakufa. Leo umefanikiwa, ni mwizi, mjambazi, msharati, chawi, shirikina, utakufa. Kwenye vita ile hautaweza wewe, utakufa. Hata sisi wachungaji tutakuwepo, lakini saa ile ikifika, kama ambavyo mimi mnaniona hapa, nitakufa na wewe utakufa. Umenona sana utakufa. Endelea kuishi maisha yasiyo imani, utakufa. Utakufa. Najaribu kufikiria, je, Biblia hii ya Pendo imetosha kukuingizia imani moyoni? Je, utaacha zile dhambi baada ya kukuhubiria katika Biblia ya Pendo? Utaendelea? Je, utasema hukusikia ukifika mbinguni? Utasema wewe ni mdhambi kwa sababu husikii? Nafikiri itoshe kwa leo. Simama. Bwana Yesu, tunakushukuru. Umetupa neema ya kutafakari neno lako. Ni kweli kabisa, mioyo yetu ina simanzi, hatuoni tena uhai katika mwili wa Pendo, lakini tunaamini yuko mahali alipopachagua, pale ambapo aliweka tumaini lake. Tufanye nini sisi tulio hai? Tusamehe kwa makosa yetu, kiburi cha uzima kinachotudanganya hata tukawa na matendo maovu, sisi tusiyesikia, tuliyeziba masikio yetu kwa nta, hata tungesikia nini hatubadiliki. Tusamehe tu. Samehe umati huu wa watu wako waliosikia neno lako. Wengine moyoni wamekusudia kukupa Yesu maisha yao, wasaidie kuendelea. Wengine waliacha kukuabudu kabisa, wakiamka asubuhi wanaona wamenona, wanasema kwa nini tupoteze muda wetu? Nao wako tayari kukutumikia sasa. Wasamehe. Wengine waliishi bila dini yoyote, kwa kiburi cha uzima walio nao, nao wamekusikia. Roho Mtakatifu, endelea kugusa maisha yao, sisi tukaone matokeo katika maandiko tuliyoyasoma kwa sadaka ya mtoto wako na mtumishi wako Pendo. Neno hili lipate kibali mioyoni mwetu kwa njia yake Yesu Kristo. Amen.